Kata keki, kuna maneno yafuatayo. Tunyanyua keki juu kwanza. Tunaponyanyua juu tunaenda kukata safu zote. Sema amen. Tunapoenda kukata hii keki tunaenda kukata vipisi zote. Kichwa kijafika tu. Tunaenda.
Anko wangu wote kuanzia mwaka wa kwanza mpaka kufika mwaka huu wa tatu, niseme madaktari mko vizuri, na ninawaombea ufaulu uwe mzuri kama ulivyoanza semesta ya pili mpaka iwe ya mwisho ikiwa hivi. Na nyie mlionikosea nimeshawasamehe wote.
Habarini jamani. Hongereni sana. Hii ni hatua kubwa sana mmeipiga. Mungu awabariki sana, ila nachosisitiza, huu ni mwanzo wa safari nyingine. Muendelee, msitengane. Mkitoka hapa sio kama nyinyi ndio sasa atakaenda Mbeya ndio kuisha, yeye ameshakuwa mmalisa. Nyinyi ni ndugu sawa. Mmoja wenu mlionao mwende nao hivyo hivyo, msaidiane mpaka wote mnatoboa sawa. Hongereni.
Asanteni sana kwanza kwa hii nafasi ya upendeleo. Mi nadhani tumeshaongea mara nyingi na mengi wameshaongea Dr. Mwahash, Mr. David. So mi naomba tu nikazie kwenye vile walivyoviongea, sawa? Kwanza niwapongeze kwa ushirikiano. Kitendo cha kuorganize hichi kitu mpaka kimekaa na kimekuwa hivi, it means kuna maelewano makubwa sana kati yenu. Pongeze sana kwa hilo. Nikiongea sana nitarudia walioongea kina Dr. Mwahash. Mimi ninachoweza kusema, zawadi kubwa ambayo mtatupatia sisi walimu wenu na chuo kwa ujumla ni nyie kufaulu vizuri. Sawa? Hiyo ndo zawadi kubwa ambayo mtaweza kutupatia sisi. Mengine yote wameshaongea. Naombea sana na naombea wote mfaulu bila sabu wala repeat, wote mfaulu vizuri.
We love you. Tena. We love you, we love you, we love you. Dr. Eli, Dr. Eli, Dr. Eli, we love you. Ya mwisho, ya mwisho tena. Dr. Eli, Dr. Eli, we love you. Dr. Eli. Makofi mengi tafadhali.
Nashukuruni sana. Kwanza nimekuwa na nyinyi tangu mwaka wa kwanza, kwa hiyo nawafahamu vizuri. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, imani imefanyaje? Imani imeilinda, si ndio? Vita mmevipiga, si ndio?
Palikobaki ni padogo sana. Ninaamini kila mtu hapa anakwenda kufanyaje? Kufaulu. Ndio ningesema ningechelewa kusema kufaulu, lakini naamini wote tunakwenda kufanyaje? Kufaulu. Usiogope. Siri ya kwanza usifanyaje? Usiogope. Hicho tu. Usifanyaje? Usiogope. Kwa kila nyanja ambayo utakwenda kuipitia kwa muda uliobaki sasa hivi, usifanyaje? Usiogope. Usipoogopa tayari umefanyaje? Umeshinda. Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Nashukuruni sana kwa zawadi mlionipatia pamoja na wenzangu. Mungu awabariki sana. Tutakwenda kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na naamini Mungu atakwenda kuwatendea yaliyo makubwa zaidi. Basi tuombe.